Kwa habari za michezo,
Toka pale Haruna aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Ebana, uamuzi wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuweza kuhamishia michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara katika kituo kimoja cha jiji la Dar es Salaam ambapo kutakuwa na viwanja vitatu: uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Azam Complex Chamazi, lakini pia uwanja wa Uhuru, umeweza kuibua baadhi ya malalamiko na sintofahamu kwa vilabu vya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, hasa ambavyo vinaweza kushiriki kutokea mikoani. Mambo bado ni magumu na hakuna kilichoeleweka mpaka sasa baada ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe kutangaza kuwa mechi za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara zitachezwa kwenye kituo cha Dar es Salaam. Umeonekana kupata upinzani kutoka kwa wadau mbalimbali. Serikali ilitangaza kurejesha Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ligi daraja la kwanza na la pili, kwa utaratibu mpya wa kuchezwa kwenye vituo tofauti na ule wa zamani wa kucheza nyumbani na ugenini. Kwa ligi kuu imepangwa mechi zilizosalia zitapigwa kwenye uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru pamoja na uwanja wa Chamazi, yani Azam Complex, jambo ambalo limeonekana kupingwa na baadhi ya wadau na kushindwa kufikia mwafaka mpaka hivi sasa. Siku ya Jumapili, serikali, shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF na bodi ya ligi waliweza kukutana kwenye kikao cha pamoja na kujadili namna gani ligi hiyo itakavyorejea baada ya matukio ya kimichezo kuruhusiwa kuendelea tena mwezi Juni mwaka 2020 baada ya kusimama tangu Machi 17, 2020 ili kuchukua tahadhari dhidi ya janga la corona ambalo limekuja kutikisa dunia mpaka hivi sasa. Akizungumza na vyombo vya habari, mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini ndugu Yusuf Singo amesema kikao hicho hakikupata mwafaka, hivyo kitaendelea tena siku ya Jumapili na Jumatatu, yani tarehe 25 pamoja na tarehe 26. Jana tukumaliza majadiliano, tuliwaita TFF na bodi ya ligi ambao walikaa kwenye kikao kidogo na kuondoka, tukabaki kwenye majadiliano ya kiserikali, amesema Singo. Licha ya kuwepo kwa taarifa ya bodi ya ligi haikushirikishwa katika mchakato wa kupanga utaratibu wa kumaliza mechi zote za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na pia kuchezwa jijini Dar es Salaam. Singo amesema maelekezo yaliyopo ni kwamba ligi kuu na kombe la FA kuchezwa Dar es Salaam kama ilivyoelekezwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Mpaka sasa hakuna mabadiliko katika hilo, alisema Singo, lakini pia aliweza kuongeza, tulijadili pia kuhusu michezo mingine vipi itaruhusiwa kuendelea. Kikao kilimalizika usiku na leo tunaendelea tena na kesho tunatarajia kuhitimisha na kutoa taarifa rasmi, alisema hivyo. Hata hivyo, baadhi ya vyombo vya habari vimedokeza kuwa mpango wa ligi kuchezwa jijini Dar es Salaam ni jambo ambalo liliteka mkutano huo kati ya serikali na bodi ya ligi katika kikao cha siku ya Jumamosi, yani tarehe 23 mwezi wa 5. Bodi nayo ilitaka ligi ichezwe kwenye kituo kimoja, lakini ni wapi ilikuwa bado haijaamuliwa, na walitaka kuzishirikisha klabu kwa ajili ya kufanya maamuzi ya pamoja ni kituo gani ambacho kitawafaa kwa ajili ya kucheza michezo yote ambayo imesalia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ingawa tayari waziri amesema ni Dar, lakini mvutano ndipo hapo upo kwa sababu kila mmoja anaonekana kuvutia kwake ili kuepuka gharama za uendeshaji, alisema mtoa taarifa mmoja kutoka kwenye kikao hicho ambaye aliomba hifadhi ya jina kwa taarifa zaidi kuhusu mapendekezo ya kikao hicho. Endelea kutufuatilia kujua jinsi gani ambavyo taarifa hizi zitaendelea kuwa zikitolewa kadri ambavyo vikao vinaendelea, kwa sababu kama jinsi ambavyo inafahamika taarifa bado zitaendelea kutoka nyingi sana, na tumeweza kushuhudia baadhi ya vilabu tayari wakitangaza program za kurejea mazoezini kutokana na taarifa hii ya kurejea kwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara tarehe mosi mwezi wa 6 mwaka 2020. Lakini changamoto sasa kama jinsi ambavyo inaonekana kutokana na mfumo ambao umependekezwa na serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ni kwamba vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi hii vitakusanyika katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Unazungumza zaidi ya timu 17 ambazo zinatoka nje ya jiji la Dar es Salaam zitatakiwa kuja na kutengeneza vituo kutokana na jinsi ambavyo watakuwa wanahitaji kuweza kufanya mazoezi, lakini pia watakaa hapo mpaka ligi ambapo itamalizika. Unazungumzia timu kama Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, unazungumzia mtu kama Namungo FC kutokea Ruangwa mkoani Lindi, kina Ndanda FC kutokea Mtwara, unazungumzia kina Biashara United Alliance kutoka mkoani Mwanza, Mbao FC kutokea mkoani Mwanza, wote Itawabidi sasa waweze kufanya safari ya kuja katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Lakini pia unazungumza timu kutokea nyanda za juu kusini, Tanzania Prisons, unazungumzia Mbeya City ambao pia wanatoka Mbeya kule waje kuweka kambi hapa katika kipindi hichi cha kumalizia ligi ambayo itaruhusiwa kuanza Juni mosi mwaka 2020. Sasa changamoto na kutokana na maoni ya baadhi ambavyo vilabu vimeweza kutoa maoni yao ni jinsi gani ambavyo vina struggle financially mpaka hivi sasa tunavyozungumza, kwa sababu mapato makubwa kabisa ama chanzo kimoja cha mapato ambacho ni kikubwa ni vilabu hivi kuweza kupata vile mapato ya getini, yani kile kiingilio ndio kitu ambacho kinawapa maisha vilabu vingi sana ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo unazungumza tamko la Mheshimiwa Mwakyembe la kuvichukua vilabu vyote. Je, TFF, bodi ya ligi, serikali itawasaidiaje hivi vilabu kuweza kufanya safari ya kutoka huko vinapotoka kuja kuweka kambi jijini Dar es Salaam? Lakini sio hivyo tu, jinsi gani ambavyo wataweza kusurvive, kwa sababu watatakiwa wakae zaidi ya wiki tatu ama mwezi katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Kuna gharama za hoteli, malazi, chakula, gharama za usafiri, viwanja vya mazoezi na gharama nyinginezo ikiwemo kulipa wachezaji mishahara na posho zao kama jinsi ambavyo hali imekubaliana, kwa sababu Dar es Salaam zipo timu tatu tu ambao ni mabingwa watetezi Simba Sports Club, na wao ni wenyeji wa Dar es Salaam, lakini pia Dar es Salaam Young Africans nao pia ni wenyeji wa Dar es Salaam, pamoja na Azam FC ambao wao pia ni wenyeji. Hawa wengine pamoja na KMC ambao ni wenyeji wa jiji la Dar es Salaam. Hawa wengine wote wanaonekana kuwa wageni. Sasa changamoto inaweza ikawa kubwa kutokana na jiografia ya timu ambapo zinatoka, lakini pia gharama hizi za kuweza kuweka kambi katika jiji la Dar es Salaam kwa takribani mwezi mzima ama wiki tatu na zaidi, kwa sababu kama inavyofahamika ligi imebakisha takribani mechi 11 kwa mtu ambaye hajacheza mechi nyingi ambaye ni Yanga, lakini imebakisha mechi takribani 10 kwa timu nyingi sana ambazo zikicheza mechi hizo zitaweza kumaliza msimamo huu wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu. Kwa hiyo bado vikao vinaendelea, bado wadau wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na swala hili, wengine wakitaka ligi ihamishiwe kule Mbeya, waende wakakichafue kule Mbeya, lakini wengine wakitaka waende Mwanza. Kila timu ambayo inajaribu kutoa maoni, wanajaribu kutoa maoni ambayo yatakuwa ni favorable na inaweza kualika kupunguza kwao gharama, yani wao wakapunguza zile gharama za uendeshaji ili waweze kuepuka hizi safari za kuja Dar es Salaam na kuweka kambi takriban mwezi mzima. Lakini ukitizama kimiundombinu, Dar es Salaam ndio inaonekana kuwa na miundombinu ambayo inaweza kuaccommodate hizi timu zote zikaweza kuja kuweka kambi pale na kuweza kupata viwanja vya mazoezi, japo watalazimika pengine kuvilipia ama kufanya kuingia gharama baadhi za kufanya usafiri na vitu vingine kama hivyo, lakini zile facilities zitakuwepo. Matumizi kama uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru, uwanja wa Azam Complex yatakuwa yanatumika vizuri kabisa. Lakini pia baadhi ya viwanja vya mazoezi kama Gymkhana, kuna uwanja wa mazoezi, kuna baadhi pia viwanja vya mazoezi wanaweza wakavitumia hizi timu, japo kutakuwa na msongamano wa namna moja ama nyingine, lakini so far ni changamoto tu ambazo vilabu hivi vinaweza kukutana navyo. Kwa hiyo so far ndo taarifa hii ambayo nimeona tupite nayo muda na wakati kama huu kuhusiana na maoni ya baadhi ya vilabu ambavyo vinaona kama vinakandamizwa hivi kwa ajili ya vilabu hivyo kuweza kuitwa katika viunga vya jiji la Dar es Salaam kuweza kutia kambi ya mwezi mzima kwa ajili ya kumaliza michuano hii ya ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Vingi ya vilabu, asilimia zaidi ya 50 ya vilabu ambavyo vinatoka mikoani vinaonekana kutokubaliana kabisa na utaratibu huu wa kuweza kuja Dar es Salaam kumalizia ligi kutokana na changamoto za kifedha, na hasa katika kipindi hichi ambacho uchumi wa vilabu vya ligi kuu soka Tanzania bara unaonekana kuwa sio mzuri sana. Kwa hiyo pengine wanategemea fund kutoka kwa wizara pengine ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo iweze kusaidia vilabu hivi, ama mdhamini, na hapa namzungumzia Azam TV, Vodacom ambaye ni mdhamini mkuu wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia baadhi pia ya vilabu ambavyo vina wadhamini wao, kwa mfano Mbao wanao Cowbell, Simba wanao Sports Pesa, Yanga wanao Sport Pesa, waweze kujitokeza kwa ajili ya kusaidia vilabu katika kipindi hichi ambacho wamekumbwa na changamoto hizi za kiuchumi kutokana na kusambaa kwa virusi vya ugonjwa wa corona. Hebu nipe comments, nieleze chochote kuhusiana na taarifa hii hasa kutokea kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Agizo hili la Dr. Harrison Mwakyembe kwamba ligi iweze kuja kupigwa Dar es Salaam, au unalizungumziaje? Unahisi ni sahihi kwa vilabu kuweza kuja Dar es Salaam na kukichafua Kwa mwezi mmoja hatimaye ligi iweze kumalizika, ama unahisi ni mbinu gani ambayo iweze kutumika kwa ajili ya ligi kuweza kumalizika lakini isiwaumize vilabu vinavyotoka mikoani?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.